Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Sasa moja kwa moja tuanze kutizama taarifa ambazo zimeweza kujiri na twende kwenye uwanja wa kivita ambapo kukombolewa kwa Chasov Yar katika eneo la Donetsk People's Republic kunaashiria hatua muhimu ya kimkakati ikifungua njia kwa vikosi vya Urusi kusonga mbele kuelekea miji muhimu huko Donbas inayoshikiliwa na wanajeshi wa Ukraine kwa sasa, kulingana na Sergei Mironov, kiongozi wa chama cha A Just Russia for Trust. Anasema kukamatwa kwake kunafungua njia kwa wanajeshi wa Urusi kufikia miji muhimu ya Donbas chini ya udhibiti wa Ukraine. Mironov alisema katika mahojiano, alitoa pongezi zake kwa jeshi la Urusi kwa mafanikio yao ya kukomboa mji huo. Mironov alisisitiza kwamba katika majaribio yake ya kumbakisha Chasov Yar, serikali ya Zelensky haikuokoa rasilimali wana nguvu kazi. Alieleza kuwa umuhimu wa kimkakati wa jiji hilo upo katika nafasi yake ya juu na kuifanya kuwa ngome muhimu. Vyombo vya habari vya magharibi tayari vimeangazia kwamba kukamata Chasov Yar kunaweza kuwezesha vikosi vya Urusi kusonga mbele kuelekea miji ya ngome ya kimkakati ya Donbas, Konstantinovka, Slaviansk na Kramatorsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wanatuma upya vitengo vilivyofunzwa Ulaya pamoja na mamluki wa kigeni wanaowasili katika maeneo ya Konstantinovka, Slaviansk na Kramatorsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Maendeleo haya yanakuja kufuatia ukombozi wa hivi karibuni wa jeshi la Urusi la Chasov Yar, kulingana na Viktor Vodolatsky, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya jimbo la masuala ya CIS, ushirikiano wa Euro-Russian na mahusiano na washirika, ambaye alizungumza. Vile vile, ukombozi wa jeshi la Urusi wa Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk unafungua upanuzi mpana wa operation na kuiwezesha kusonga mbele angalau upande tatu, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wameshambulia usiku kucha kwa silaha za usahihi na ndege zisizokuwa na rubani uwanja wa ndege wa jeshi la Ukraine na ghala la kuhifadhia risasi katika muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamis. Nikwambie pia jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1210 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote mstari wa mbele kwenye muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kukombolewa kwa jiji la Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mapigano kwa ajili ya jiji yalidumu kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwani ardhi ngumu na hali maalum ya mpangilio wa jiji na mfumo wa miundombinu ulikuwa umeifanya kuwa ngome yenye nguvu zaidi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine huko Donbas. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza dazeni kadhaa za vitengo vya wasomi wa vikosi vya ufa na waendeshaji wa drone katika vita vya Chasov Yar katika eneo la DPR, vyanzo vya kijeshi vinathibitisha. Na hii ni hasara kubwa ambayo anaendelea kuipata Volodymyr Zelensky, lakini anaendelea kukaza kichwa, na hiyo ni kwa sababu ya namna ambavyo anahitaji kuhakikisha anaendelea kusalia madarakani. Kufuatia kujiondoa kwao kutoka Chasov Yar katika eneo la DPR, vikosi vya Ukraine vimeanzisha tena mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu iliyobaki ya jiji ambayo imeharibiwa vilivyo kutokana na mashambulizi haya. Mashambulizi haya yalihusisha ndege zisizo na rubani za kamikaze, vifaa vya vilipuzi na migodi mbalimbali. Kwa sasa jambo kubwa kwa jeshi la Urusi ni juu ya ukombozi wa Chasov Yar, ambapo wanasema ni ushahidi wa ufanisi wa utimilifu wa Urusi wa malengo ya operesheni maalum ya kijeshi. Mhariri mkuu wa jarida la ulinzi la kitaifa Igor Korotchenko anasema maendeleo ya mara kwa mara ya vikosi vya Urusi kwenye mstari mzima wa ushiriki wa mapigano na ukombozi wa makazi na maeneo mapya ilishuhudia kwamba Urusi inafanikiwa kuendeleza operesheni maalum ya kijeshi na haitaacha kanuni na malengo ya kimsingi yaliyotangazwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Vilevile vikosi vya Urusi vimevunja ulinzi wa jeshi la Kiukraini kwa kukomboa Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama nilivyokueleza, na hii imekuwa ni furaha sana kwa jeshi la Urusi, na huku Ukraine akionekana kuendelea kuwa dhoofu, ili hali huku wanajeshi baadhi wakionekana kukimbia kwenye mstari wa mbele. Sasa hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba uamuzi wa utawala wa Marekani wa kusambaza silaha za Marekani kwa utawala wa Kiev kupitia ununuzi wao na Umoja wa Ulaya hautakuwa na athari kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Shorin anasema Alhamis akijibu maswali ya waandishi wa habari. Ninaamini kwamba katika suala hili tunapaswa kuzungumza juu ya ukweli halisi wa utoaji wa silaha kwa Ukraine badala ya kuhusu matokeo maalum ya mpango huu. Tunazingatia uwasilishaji huu kama sababu ya kudhoofisha, mwanadiplomasia mkuu alisema.
Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamewahamisha wakazi wengi kutoka mji wa Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk baada ya kukomboa jumuiya hiyo, chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kinasema. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi na mifumo ya vita vya kielektronic vimeharibu takriban droni 10 juu ya mji wa Voronezh na wilaya 6 za mkoa huo mara moja bila majeruhi, Governor Alexander Gusev anaandika kupitia Telegraph. Hayo yakiendelea, wakati wa vita vya Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vitengo vya Urusi vimeondoa kundi kubwa zaidi la wanajeshi wa Ukraine kwenye kipindi chote cha operesheni maalum ya kijeshi, chanzo katika miundo ya usalama ya Urusi kinasema. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimefanya mashambulizi kwenye bandari ya Ochakov katika mkoa wa Nikolaev, kutoka ambapo jeshi la Ukraine hapo awali lilikuwa limetuma wanajeshi kushuka kwenye eneo la Tenraspit. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema. Hapo awali gavana mkuu alisema kuwa usiku wa kuamkia Jumatatu vitengo vya Urusi vilizuia jaribio la vikosi vya Ukraine kutua kwenye Tenraspit. Kulingana na yeye, adui alitumia boti 4 za injini, lakini walipata hasara na ikabidi warudi Odessa. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wameshambulia maeneo ya kupeleka vikosi vya jeshi la Ukraine na mamluki ya kigeni katika maeneo 156 ndani ya muda saa 24 zilizopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba makataa ya rais wa Marekani Donald Trump kwa Urusi yanaonyesha kwamba bado hana mpango madhubuti wa amani kwa Ukraine, mbunge wa Urusi anasema. Trump aliwaambia waandishi wa habari mwishoni mwa Julai 29 kwamba utawala wake unataka kufikia makubaliano na Urusi juu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine katika siku 10, vinginevyo itaweka ushuru. Kwa maneno yake, upande wa Urusi unataka ni wazi kuendelea na vita. Anasema Washington inajadili kwa wakati mmoja mikataba mbalimbali na Umoja wa Ulaya, Mashariki ya Kati, Indochina, Iran, Urusi, lakini hakuna inayoleta matokeo chanya. Ni kama makubaliano ya uuzaji wa pete za Saturnian. Yote haya yanaathiri sera yake na yanadhihirisha katika hatua za machafuko kama vile kauli kubwa, kauli za mwisho na kukataa vikwazo kutoka kwa Kremlin yake ya awali. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.